Na mtazamaji wa Nyundo TV, imekuwa na wakati mwingine ambao tumefikwa na taarifa ya msiba Haitham Kim. Alikuwa ni msanii wa kike wa kizazi kipya ama Bongo Flava hapa nyumbani Tanzania, akiwa ameshafanya vizuri kwenye nyimbo kadhaa, lakini hii leo alimfika mauti kwenye hospitali ya wilaya ya Temeke ambako alikuwa amelazwa akipatiwa matibabu. Na hapa tuliko ni Tabata Kimanga ambako ndiko familia nyumbani kwa mume wake. Ndio hapa tumefika kwa ajili ya kuzungumza na ndugu, lakini pia kuangalia utaratibu mzima wa msiba ambavyo unaendelea, na kesho ndio siku ambayo atapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele, ikiwa ndio siku yake ya mwisho kwa safari yake ya duniani hii leo majira ya mchana. Taarifa hii ya msiba ilitoka, imekuwa ni taarifa ambayo imesikitisha wengi. Hapa ni nyumbani kwa mume wake, tutajaribu kuzungumza naye, lakini pia kuzungumza na watu wote ambao wamefika hapa kwa ajili ya kufika na kutia faraja kwa wanafamilia. Nyundo TV tumekita kambi hapa kuhakikisha kila tukio ambalo linaendelea siku ya kwanza hii ya msiba tunakuletea kwa ubora wa hali ya juu, tukiwa tunaendelea kuangalia matukio ambayo yanaendelea, lakini kusapoti kile ambacho kinafanywa. Tunamkumbuka marehemu kwa mengi ambayo alikuwa anayafanya kwenye muziki wa kizazi kipya hapa Tanzania, akiwa ni mwanasanaa ambaye ameacha mtoto mmoja wa kike anayefahamika kwa jina la Anaia, ambaye kwa sasa alikuwa ndiye mtoto pekee ambaye anaye kwenye familia. Mume wake anamwacha, na hapa ndio nyumbani kwa mume wake Tabata Kimanga, na utaratibu wa msiba ambao kesho ndio utakuwa siku ya mazishi utatolewa na familia, na sisi tuko hapa kuhakikisha kila tukio ambalo linaendelea nyumbani hii leo tutakuwa nao bega kwa bega kama wanafamilia wa tasnia ya burudani, akiwa ni mwanatasnia mwenzetu ambaye ametuaga, ni mwanatasnia mwenzetu ambaye amefariki, ni mwanatasnia mwenzetu ambaye ameondoka. Hivyo kama wanatasnia tumeguswa na msiba huu kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana tuko hapa kuhakikisha kila ambacho kinaendelea tunashare na wewe ambaye pia tunaamini ni familia yetu kama tulivyo wote ni familia moja, na hiki ambacho kimetokea kimemkuta mwenzetu, kinaweza kumtokea mtu yoyote kwa wakati wowote. Ni ratiba ambaye anayeipanga ni Mwenyezi Mungu ambaye ndiye anayetulinda na aliyetuleta duniani. Kwa hiyo tutazungumza na ndugu ambao wako hapa. Yuko ndugu yetu hapa ambaye pia amefikwa na msiba huu na amefika nyumbani. Kaka, pole sana na hiki ambacho kimetokea.
Asante sana.
Na pengine jamii ingetamani kujua una ukaribu gani na marehemu ama mume wa marehemu, lakini pia ni kwa jinsi gani ambavyo ulikuwa unamfahamu marehemu.
Mimi naweza nikasema ni best friend wangu sana kwa sababu kanisupport pia kwenye mziki wangu, na endapo anapoenda kwenye interview lazima niite yani support, yani hivyo. Kwa mimi ni best friend wangu sana, ni mwanangu yani kihivyo.
Taarifa hii ilikufikia ukiwa wapi? Pengine kwamba
Nilikuwa naenda Zanzibar leo, nilikuwa naenda Zanzibar, nilikuwa nipo Kariakoo, kwa amenipigia mwanangu, nikaenda moja kwa moja hospitali Temeke.
pengine ulipata taarifa wewe kama mwanafamilia ama mtu wa karibu, nini ambacho kilikuwa kinamsumbua kwa siku hizi za hivi karibuni?
Kwa sasa hivi hatuwezi kusema sijue marehemu amefariki vipi. Unajua alikuwa anaumwa na ni hivyo, alikuwa anaumwa, yani alikuwa anaumwa mapafu kwa sababu si unajua hivyo. Yeah.
Wewe ulikuwa unamfahamu marehemu ni mtu wa aina gani, kwa watu ambao pengine ndio walikuwa wanamuona kwenye mziki, maisha yake ya nyumbani, alikuwa pengine ni mtu mmoja mstaarabu, mpole, ama alikuwa ni mtu wa maisha ya aina gani kwenu nyie watu wake wa karibu?
Kwa sisi yani kama mimi ni yani alikuwa peace yani kama watu wengine, sio tu kuachana na usanii, alikuwa na support wana, yani alikuwa na yani ni mtu mzuri, yani utakuja nyumbani atapika, mtakula, yani kitaka kutoka, yani alikuwa peace, yani ni mtu ambaye yani mimi sijui mimi nitaongea nini, yani hivyo.
Kwenye kazi yake ya sanaa ambayo anaifanya, kitu gani ambacho unajivunia maisha yake yote duniani ambayo ameishi, kwa hiyo mtu ambaye uko naye kwenye tasnia lakini pia ni mtu wake wa karibu?
Kwa sababu naweza kusema kujivunia upande wake kwa sababu yani ndo alikuwa anaenda kufanikiwa, naweza nikasema kwa ni kitu ambacho kitanyuma zaidi kwa sababu hayupo tena, ila mziki wake upo, ataishi kupitia mziki wake, na bado kuna ngoma ambazo zitatoka, unajua, na kuna kaachia ngoma nyingi ziko ndani, kwa watu wataendelea tu kumpenda na kusupport mziki wake, kwa sababu kama msanii kafa, sio mziki umekufa, kwa mziki utakuwepo, yani ni hivyo.
Tunakubali kwamba wanapotoka watoto wa karibu tunakuwa na mengi ya kujifunza. Wewe ni msanii, kwenye safari nzima ya muziki ya Haitham, kitu gani ambacho umejifunza kwake?
Yani kitu ambacho nimejifunza kwake, alikuwa ni mtu ambaye anaongea na watu wote vizuri, na ni mtu ambaye alikuwa na support watu. Yani naweza kujivunia kwa mziki wake kwa sababu ni msanii wa kike ambaye alikuwa anapambana na alikuwa anaonekana, yani hivyo.
Ile nyimbo gani ipi ya kwake ambayo ukikumbuka unasema marehemu, hii nyimbo ambayo nikibaki naisikilizia basi hata nikiwa niko peke yangu itanitoa machozi kwa namna moja ama nyingine?
Playboy ana ngoma nyingi, ana ngoma nyingi.
Kuna Kwa Kwaru ilitakiwa iachiwe, yani alafu hiyo ngoma ni ngoma ambayo yani tulienda di studio, yani tumepambana ni mesa yani nini, yani ni ngoma ambayo naikubali, yani Kwa Kwaru, yani ni ngoma ambayo kwangu mimi yani kapita, yani sijui kama mtaisikia. Ni track ambayo ilitakiwa achie, yani ndio ya mwisho ambayo ilitakiwa achie. Yani ndio hivyo, ni ngoma ambayo nilikuwa naikubali, it's my favorite song, ilikuwa inaitwa Kwa Kwaru, naweza nikasema hivyo.
Hapo kwenye hiyo Kwa Kwaru, pengine kuna mkono wako ulihusika kumsaidia kuandika na maneno ya mwisho ambayo unakumbuka mlipokuwa naye studio?
Ah, no, yani kwenye maneno sawa, tunaweza tukawa tupo studio, yani maneno ya kuongezea, ila mimi sijafanya kitu kikubwa kwenye ngoma yake kwa sababu nilikuwepo, ni mwanangu, yani kwenye step ya studio ya siku hiyo ambayo kwenye session ya studio kwenye session siku hiyo mimi sijamsaidia chochote, ila nilikuwepo, ni mwanangu hivyo.
Na umefika msibani, umeona namna ambavyo familia watu wameendelea kumpokea. Hiki ambacho kimeonyeshwa tangia taarifa yake imefika, serikali imeshiriki kwa namna moja ama nyingine. Unaweza kuzungumza lolote kuhusiana na serikali kwa kile ambacho walikifanya kutoa msamaha wa matibabu alipokuwa hospitali,
Yeah, kama mlivyoona alikuwepo waziri Mwana FA amesupport, yani hivyo. Tumesema asante, yani kama mimi ni mwanae nimesema asante kwa alichokifanya pia.
na namna unavyoona jamii inazidi kumwagika hivi, watu wanazidi kufika taratibu, wanazidi kuongezeka. Kuna kitu kingine ambacho unaenda kugain kwamba kumbe sio tu kazi kufanya, lakini pia anahitaji kuishi na watu kwa namna fulani.
Yeah, yani inatakiwa yani ukiwa upo duniani inatakiwa uishi vizuri na watu wote, ndio maana umeona ni watu ni wengi yani, na watu wanazidi kuja na wanaendelea kuja, kwa upendo ambao alikuwa anawapa watu ndio umeona watu pia wamemrudishia upendo kama hivyo yani. Sio tu kuposti ndio unaonesha kama wewe ni unampenda, yani inatakiwa pia uwepo kwenye msiba yani.
Kitu kizuri ni kwamba unaifahamu familia vizuri, pengine yeye na mume wake maisha yao, hatutaki yale maisha ya ndani sana, lakini kwa kuwaona tunaamini tunahitaji kujifunza kwa wengine. Walikuwa ni watu wa aina gani?
Ah, walikuwa wanapendana sana, walikuwa wanapendana sana. Hadi kuna kipindi yani mimi ni mwanao sana na haitham Kim it's my best friend naweza nikasema, ila walifika step ambao yani walikuwa wanatumia simu moja, walikuwa wanaaminiana kiasi hicho, unajua yani walikuwa ni mapenzi ambao ni walikuwa wanapendana kweli yani hivyo yani.
Pengine kwenye urafiki wenu alishawahi kukushirikisha kwamba labda bwana, kwenye maisha mimi sipendi kitu hiki ama kitu hiki kinanisumbua sana kwenye kipindi hiki, kwenye maradhi, labda kama ulivyozungumza, sisi tulikuwa hatujajua kama alikuwa anasumbuliwa na shida hiyo ambayo umehitaji.
Yeah, yani sijui nitasema vipi, ila anaweza kaa na kucheka yani hawezi, yani kipindi anaumwa mimi nilikuwa niko Zanzibar, unajua zile kwa mimi yani sikukaa naye yani katikati hapa, yani nimekuja kurudi ndo anaumwa sana, ndo hivyo yani kwa yani sijasira naye sana katikati, ila majuzi kati nilikuwa na hasira na Bosha, ndo maana nikawepo hapa yani hivyo.
Umefanikiwa kuzungumza na Boshen leo ambaye ni mume wake, pengine kipi ambacho pengine anakizungumza kwa sasa, kwa sababu haonekani kuwa kwenye mudi ambayo anaweza kukubali kuongea na waandishi wa habari?
Mwanangu tumeongea. Kwa sasa hivi hawezi kuongea, ni analia tu yani anamisi mwanae, yani yule alikuwa ni mke wake, alafu alikuwa ni mwanae, alikuwa ni mshikaji wake, alikuwa ni rafiki yake, kwa yani ana feel pia mwanae awepo, kwa yani vitu ambavyo anaweza kumwambia mwanae hawezi kuniambia mimi, unajua, au mpenzi wake vile.
Mtoto wake aina ni mdogo na unamfahamu. Kwenye siku kama ya leo, pengine mtoto umejaribu kuzungumza naye kama anko, kama mtu wa karibu wa familia?
Mtoto kwa sasa hivi yani, alafu ni msiba, alafu ni mtoto mdogo, kwa bado hatujamwambia mtoto, unajua, ya niko hivyo na hajajua mtoto bado.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Huyu ni mmoja kati ya ndugu ambao wamefika na tuko nao hapa msibani tukiendelea kupata utaratibu wa kile ambacho kinaendelea, lakini pia ameeleza namna ambavyo alimfahamu marehemu, ukaribu wake na hiki ambacho anakiona, lakini pia vitu vingi ambacho amejifunza na ambacho alikuwa anakitarajia na anachokijua zaidi kwa marehemu. Bado tuko hapa, tutazungumza na ndugu ambao wamefika hapa, lakini pia tutajaribu kupata nafasi ya kuzungumza na mume wa marehemu na baadhi ya wasanii ambao watafika. Tutapata nafasi ya kukuletea mahojiano yao, najua wanavyomfahamu marehemu, lakini pia kitu ambacho wanakitaraji ama walitaraji wangetamani kuendelea kukiona kwa muhusika kwenye siku za usoni kama angebarikia kuwa hai. Lakini pia familia ni kwa namna gani watatupa utaratibu wa msiba, ndio kitu ambacho tunakisubiria hapa na kuona kesho ni kipi ambacho kinafuata. Endelea kufuatilia Nyundo TV kwenye kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi.